Source. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit.
Amen.
Ruto, amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Very good. Oh, nataka kuongelea point zingine hapa tatu. Kuna jamaa ameuliza hapa ati William Samoei Ruto atatoa kura wapi? Kitu ya kwanza, mimi kama Tall Baga Nywele Source najua ya kwamba William Samoei Ruto Odhiambo sikumpigia kura, lakini 2027 naambia vijana wote wa Kenya mwamke asubuhi na mapema, tuende kwa line mapema, tupigie William Samoei Ruto kura Odhiambo, ndiye apite akuwe president ya Republic of Kenya.
Samoei Odhiambo.
Kwa sababu gani? Kitu ya kwanza, sisi tulikuwa tumesema William Samoei Ruto ni mbaya. Kabila ingine hapa Kenya, kabila ambayo haitaki wa Kenya wote, ni kabila moja inaitwa Kikuyu. Wakasema Raila ni Muguruki, wakasema Raila ni Kihi, wakapigia William Samoei Ruto. Sasa hii juu kijana yao ameng'olewa nje, sasa hii wanatuambia ati Raila sasa ni mzuri, awachane na AU, akuja asimame president Kenya. Sisi pia tunasema hivi, sisi hatutaki Raila akuwe president ya Kenya. Sisi tunataka tu huyo Ruto wenu mwenye mlitupea. Huyo Ruto ndio dawa ya Kikuyu, Ruto ndio anarudi kuwa president. Kwa hivyo kama mtaki Ruto, labda mpigie mtu mwenye mnajua, lakini hata Mungu mwenyewe mbinguni anajua hakuna mtu ambaye atatoa William Samoei Ruto kwa kiti 2027. Labda mtoe kwa ndoto. Nikikuja kwa hii mambo ya Omtatah, Omtatah ni kijana mdogo, lakini nataka kumwambia ukweli. Kazi ya senator ni kazi ya kunini, ya kuoversight governor wa Busia mahali alichaguliwa, si ya kuoversight president. Wenye wanafaa kuoversight president ni wabunge wa Kenya. Yeye si mbunge, yeye aende oversight governor wake huko Busia, awachane na president wetu afanye kazi vizuri. Watu wenye wanatukosea, mtu watatu ni watu wa media, hii Royal Media. Hao watu ndio wanatukosea. President wetu akienda Mombasa, mahali president wetu amesema kitu mbaya, hapo ndio propaganda, hapo ndio wanatembeza Kenya mzima. Lakini mahali Ruto ameenda huko Mombasa, alienda kufungua mradi. Mbona hiyo mradi nayo watangazi? Mbona wanatangaza tu mahali Ruto amesema ati mtu anapiga kelele juu ya airport na hajawahi enda? Si Ruto alisema ukweli? Wewe umekaa hapa Jacaranda na kusema Ruto anauza airport. Umewahi enda airport? Ruto kama akisema ukweli mnapiga Ruto. Mahali ameenda kufungua project, mbona hapa msemi, mbona mleti mada mseme ati William Samoei Ruto alienda kufungua project? Mimi nataka kuambia Wakenya, hakuna president mwenye mimi nimewahi ona hii Kenya mzuri kama William Samoei Ruto. Na kama mtu anafikiria ati kukuwa president ni kazi rahisi, basi msidanganye baba ya mtu akuje shindwa 2027. Enda ulete baba yako asimame president, ndio muone asubuhi na mapema venye kura zitamwagika kama mvua. Mtu ameuliza hapa meda ingine hapo, Mr. Speaker, ati kura za Ruto zitatoka wapi? Wacha niwaambie. Raila Amolo Odinga alisimama 2022 na William Samoei Ruto, walikuwa watu wawili, ngamia zilikuwa mbili. Raila alipata 7.8, Ruto alipata sijui 7 point what? 7.7. Yes, Raila nani? Oh. William Samoei Ruto alipata 7.7. Raila Amolo Odinga alipata 6.9. Sasa iko hivi. Juu Raila amesupport William Samoei Ruto, chukua hizo 6.9 za Raila pea Ruto. Juu sisi ni watu wa Raila, tutapigia Ruto. Juu tushaambiwa na Raila. Yes, mimi. Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Ni mimi na bibi yangu na watoto wetu na watu wengine hapa. Tutapigia William Samoei Ruto. Kwa hivyo William Samoei Ruto atapata zile kura za Raila alipata 2022. Alafu akuja ongezee zake zenye alipata kidogo, toa za hao wenye wamtaki. Kwa hivyo Ruto atakuwa na kura 10 million. Kwa hivyo wewe ukitaka Ruto ashindwe, my friend, ni ngumu kama kuvuruta paka kwa blanket. Enda ulete baba yako. Ndio wakati anashindwa, wewe pia at least usikie venye baba ya nani, venye watoto wa Raila uwanga wanasikia. Sio tunadanganya baba ya mtu ati Kalonzo. Kalonzo Musyoka ni mtu ambaye huyo ndio failure number one. Mtu ambaye tulimpea kitu wakati wa 2007, damu zote zenye zilimwagika Kenya zilimwagika juu ya Kalonzo Musyoka.
Raila wakati anataka kupewa uongozi, yeye ashakimbia ameenda kujoin nani? Kujoin Kibaki. Watu wenye walikufa wote walikufa juu yake. Na hizo ndio shida zimefanya Kalonzo Musyoka leo anasimama hapa anasema ati nikisupport Raila nitakuwa mjinga wa mwisho, anaenda na msupport. Hata mtoto wa nyumbani anajua vizuri mjinga wa mwisho Kenya ni Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo kama wewe unasema Kalonzo atashinda, my friend, Kalonzo hatashinda. Kalonzo hata usimame hapa na mimi pia nisimamishwe, Kalonzo nitashinda. Mwenye anaweza nishinda Kenya naye sijui, lakini Kalonzo naye najua anaweza shinda. Kwa hivyo 2022 tuamke asubuhi vijana, tuende tupigie William Samoei Ruto, ni mwanaume mwenye ako na maono mzuri na Wakenya. Asanteni sana.
Asante.